Kwa hivyo hakubali yeye kujijengea mazingira ya kupata athari zozote bila kujali kwamba Zanzibar kile ni kitega uchumi chake. Sasa huku asema mimi ndio mwenye bendera, yule anasema mimi ndio mwenye mamlaka ya kusajili. Kwa hivyo point yangu ni kwamba haya mambo yanakuwa yanapandiana. Kwa hivyo ni muhimu sana, na hii ni kwa upande wa kutokea Zanzibar, lakini hata upande wa Tanzania bara kuna kilio kwamba mambo yasiyokuwa ya muungano, vipi Wazanzibari wanakuja kutuamulia? Kwa mfano mambo ya uvuvi, utalii, kilimo, afya si ya muungano, lakini wanapoamua kwenye bunge, wabunge kutoka Zanzibar wanakuwemo. Na sheria ya dunia nzima ni kwamba wewe ushiriki kutunga sheria ambayo ile sheria baadaye na wewe inakubana. Lakini wao Tanzania bara wanasema Wazanzibari wanakuja huku wanatutungia sheria, halafu wanaondoka na mikoba yao, wao haiwahusu sheria ile. Kwa hivyo hata kwa upande ule kule kuna malalamiko, na yote haya ni kwa sababu muungano wetu umejitanza katika muundo wake. Hakuna ile ufasaha katika mgawiko wa mamlaka, kwamba haya mamlaka haya ni ya upande huu, mamlaka haya ni ya upande huu, na haya yaliyobakia ndio tunayafanya kwa pamoja. Ni kama kwamba muundo wetu umechukua sura kama tumefanyiana kiini macho hivi. Mfano mzuri ukitaka kuufahamu muundo wetu, chukua tu mfano mtu na ndugu yake wana maduka tofauti. Na mara nyingi muungano wetu unaambiwa ni muungano wa kidugu. Ni sawa, ni muungano wa kidugu, hakuna mjadala katika hilo. Tanzania, Tanganyika na Zanzibar ni nchi jirani, zimeingiliana sana, watu wamechanganyika sana, hakuna mjadala katika, kama ilivyo Tanganyika na Kenya, Tanganyika na Uganda, Tanganyika na nchi nyinginezo zilizopakana nazo. Angalau hapo unaona unasafiri bahari, lakini Tanganyika na Kenya kuna kabila hilo hilo tu, nusu liko huku, nusu linaangukia upande wa pili. Kwa hivyo udugu upo mkubwa kwa nchi hizi jirani. Lakini mtu huyu mwenye duka na ndugu yake kabisa wakakubaliana kwamba sisi ni ndugu na maduka yetu yapo hapa, sasa tumege mtaji huku na tumege mtaji huku, tuunganishe haya maduka yetu yabaki. Manake yule wanapokuja ile fikra anambia, sasa tuunganishe maduka kwa pamoja. Anambia hapana, wacha duka lako libaki na mimi langu libaki, lakini wewe mega kasma fulani ya mtaji wako na wewe mega, tuwe huu ndio wa pamoja. Sasa ule wa pamoja badala ya kuweka mbali, tukausimamia, tukauongoza, tukaushughulikia kivyake vyake, tukijua hili ni la shirika. Yule kaka mkubwa akamwambia, huu wa pamoja huu sasa huu wewe umetoa milioni 10 na mimi milioni 10, hizi sasa tutie huku kwangu, hizi 20 tutie huku kwangu, tuchanganye na hizi zangu. Sasa katika kuziendesha, huyu anaendesha, haijulikani kila hasara. Je, hasara hii imetokana na ile 20 yetu au hasara hii ni ya ule mtaji wake wa asili? Akipata faida haijulikani, faida hii ni ya hii 20 yetu au ni ya ule mtaji wake wa asili wa duka lake. Akitumia haijulikani ametumia kutoka, kwa sababu amechanganya tu. Hata hivi sasa matumizi hayaeleweki. Tanzania bara, Tanganyika inatumia kutoka mfuko wa serikali. Mfuko wa serikali ule una vyanzo vya aina tatu. Cha kwanza ni chanzo cha mambo yaliyoko Tanzania bara yasiyokuwa ya muungano. Cha pili ni chanzo cha mambo ya muungano yaliyoko Tanzania bara. Cha tatu ni chanzo cha mambo ya muungano yaliyoko Zanzibar. Haya mambo 22 mapato yake yanaingia katika mfuko wa Jamhuri ya Muungano. Haya mambo 22 haya kutokea Zanzibar, mapato yake vyanzo vingi vinaingia huko, lakini anapotumia kujenga barabara, kujenga hospitali, hakuna mchanganuo kwamba sisi hizi tunatumia pesa za Tanganyika kutoka vyanzo vya Tanganyika. Sasa hizi tunatumia pesa kutoka chanzo cha muungano, na ndio maana kuondoa utata huo ikaundwa tume ya pamoja ya fedha, lakini takriban leo ni miaka 35 imeshindwa kufanya kazi kabisa, kwa sababu sharti la tume ile walioleta kuwe na mgawiko, ijulikane vyanzo hivi ni vya Tanganyika, vyanzo hivi ni vya muungano kwa pamoja, na matumizi yaende hivyo hivyo. Imeshindikana kufanya kazi.
Na tatizo kubwa la muundo wetu ni kwamba huu muundo ungelikuwa wa haki kabisa, hata kama hivi ulivyo na mapungufu yake, ingeliwekwa muda miaka 10, Tanganyika inachanganya mambo yake na yale mambo ya muungano anaendesha yeye. Miaka 10 ijayo nafasi ile inakuwa ya Zanzibar. Lakini kwa hali ilivyo sasa tunaelekea miaka 60, kilichofanyika ni kuchukua ile sovereignty ya Zanzibar ukaiingiza Tanzania bara, Zanzibar ikabaki bila sovereignty, inashughulikia mambo yake ya ndani. Kwa hivyo ukiangalia kila eneo, mfano kama nilivyosema mambo yanavyoingiliana, leo tunachua masuala ya mpira si ya muungano, michezo sio muungano. Lakini kujiunga na FIFA lazima uwe, unaambiwa lazima uwe ni sovereign state. Sovereignty imechukuliwa Tanganyika. Tanganyika anafaidi sovereignty ile na TFF ndio inajiunga na FIFA, ZFA imekaa pembeni. Kwa hivyo ni mambo ambayo yamechanganyika sana. Kwa nini tuliweka muundo huu? Tuliambiwa, na nadhani watu wengi tumemsikiliza kwa makini mwanzo mwanzo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anasema kwamba tuliweka muungano huu, muundo huu kwa sababu ya Zanzibar ingeshindwa kuendesha serikali ya mambo yao, halafu wakaweza kuchangia kuendesha serikali ambalo lingekuwa kubwa sana. Hiyo ndio sababu hasa ya msingi tulionayo mpaka sasa. Lakini tujiulize, kwani kuungana kwa nchi ambayo ina eneo kubwa na ina watu wengi na nyingine ni nchi ndogo ikiwa na watu wachache, maana yake ni kwamba nchi hizi zimeondoka kwenye majukumu yake ya msingi na kupitia muungano ndio itabeba mzigo wa mwingine? Hakuna. Yaliyounganishwa ni mambo. Tumeunganisha mfano polisi. Polisi imeunganishwa. Sasa kimsingi Zanzibar ikawa ndani ya muungano, ikawa nje ya muungano. Hata hapo kabla ya muungano, nchi yoyote itahitaji polisi, na kwa mujibu wa ukubwa wako, na kwa mujibu wa wingi wa watu wako, na kwa mujibu wa kiwango cha jinai kilichopo hapo, ndio kitakuamulia wingi wa polisi unaohitaji. Zanzibar wakati huo ikiwa na watu 300,000, haiwezekani iwe na mahitaji ya polisi 1000. Tanganyika wakati huo ina watu milioni 12 na ni nchi kubwa ikiwa imepakana na nchi 8 na Zanzibar inatoka takriban mara 400, huwezi kuitegemea iwe na mahitaji sawa sawa na Zanzibar kwenye wingi wa polisi. Wale ndani ya muungano, nje ya muungano wanaweza wakahitaji polisi 10,000. Je, huyu anahitaji polisi 10,000 na huyu anahitaji polisi 1,000? Kwa sababu ameingia kwenye muungano, ndio mzigo ule utamwelemea huyu ambaye kimsingi anahitaji polisi wachache. Hakukuwa na suala la kuendesha serikali. Serikali ndani ya muungano, nje ya muungano, inajiendesha kulingana na mahitaji yake. Kama wewe unahitaji vituo vya polisi 10, Zanzibar ina wilaya 10, mfano kila wilaya, mfano tukihitaji kituo kimoja cha polisi, Tanzania bara yenye wilaya zaidi ya 120 na ngapi sijui 30 na, haitohitaji vituo 10, itahitaji vituo zaidi ya hayo. Na wilaya ya Zanzibar unaijua udogo wake ukilinganisha na wilaya ya Tanzania bara. Kwa hivyo suala la gharama linaendana na mahitaji yako, na ndio utakapogharamika na kile. Huwezi kugharamika nje ya yale mahitaji yako, uwe ndani ya muungano, uwe nje ya muungano. Lakini kama suala lilikuwa ni hilo, mbona mwaka 94 baada ya pande mbili hizi kuvutana sana, Juu ya mgao wa misaada, wakapeleka hii kadhia kwenye International Monetary Fund, shirika la kimataifa la fedha. Sema tusaidieni jamani, tutoke vipi katika hii kugawa. Wale wakaja na formula wakasema, kwa kipindi hichi ambacho mko katika hili tatizo, kwa kipindi cha mwaka mmoja, fuateni formula yenu ya watu. Zanzibar ikatizamwa ina watu kwa upande wa Tanzania nzima ni watu 4.5. Yaani ukichukua watu 100 wa Tanzania, watu 4.5 ndio Wazanzibari. Wakaambia basi hawa wapewe asilimia 4.5 kwa sababu wao ni wachache. Lakini wakasema ni formula ya mwaka mmoja, baadaye mtatafuta formula ya kudumu. Formula ile ya mwaka mmoja imetumika hadi leo toka mwaka 94. Wanaosema zinapatikana, hazipatikani, zinapatikana kinamna gani, hayo tena tuyawache. Lakini kwa ufupi, formula ilipatikana, na formula ile haikusema kwamba Zanzibar ipate asilimia 50, ilisema ipate asilimia 4.5 tu, na Zanzibar ikaridhika. Je, kwa nini ilishindikana wakati huo kutafuta formula ambayo Zanzibar ingebebeshwa mzigo mdogo sana kutokana na mahitaji yake? Kwa hivyo ukweli ni kwamba suala la gharama haikuwa hoja yenye mashiko.